Wangu. Mume wangu.
Oh.
Mume wangu.
Mm.
Simu inaita.
Nani anapiga?
Shadow huyo anapiga.
Ah, pokea tu mwambie naoga.
Aya, poa mume wangu.
Ah.
Halo. Eh, shemeji. Safi za kwako. Anaoga kidogo. Eh. Aya shemu, akitoka tu namwambia. Aya shemeji. Aya. Yaani unajua mume wangu, sio siri, na enjoy sana. Na enjoy kuwa na wewe toka unioe. Yaani najikuta yani kama mwanamke wa tofauti. Maana ninavyojua dunia sasa hivi wanaume wengi hawajatulia.
Ni kweli, ni kweli. Hicho kitu kinaniumiza sana. Yaani kwa nini usitulie? Kwani sio mwanamke wako mmoja mkafanya maisha mkaenjoy? Eh? Lakini unakuta mtu ana wanawake kibao, simu yake imejaa mapattern everywhere ya maisha gani? Mimi mke wangu simu yangu siweki password. Sina namba mwanamke yote tofauti na wewe. Kwa sababu mama yangu ashatangulia mbele za haki, ubaki wewe tu.
Ndio.
Kwa namba ya pekee ni ya kwako. Watu wengine wote za juu juu tu zile mambo poa.
Da, yaani unafanya nizidi kukupenda.
Nimemaliza. Mimi nakupenda sana mke wangu. Nakupenda kwa sababu kwanza una nidhamu, una heshima, ni mwanamke mzuri. Sasa nakusaliti wewe ninaenda kufanya nini kwa wengine mimi jamani? Eh? Wanaume wenzangu wengine mfano kama wangu.
Kweli, yani aisee, wanaume wote wangekuwa hivi duniani, ndoa nyingi zingedumu.
Mm. Mm. Sasa mke wangu mimi natoka.
Ndio.
Simu yangu niwekee charge. Kama unavyojua haina password, haina. Ukitaka kuangalia movie angalia. Ukitaka kuperuzi peruzi. Kwa just feel free.
Aya bro, asante.
Eh? Mimi natoka. Baadaye tutaongea.
Aya, aya. Hey, ninapata raha mimi na hii ndoa jamani. Yaani shoga yangu ninavyokuambia. Mimi najiona kama nina bahati vile. Hey.
Unavyomwamini mme wako
Namwamini vidogo. Oh, yani kwanza hata wa maex zangu wa zamani.
umewasahau.
Ah, kabisa.
Unataka kuniambia katika simu ya mme wako hamna kabisa jina la mwanamke hata moja? Hakuna jina la mwanamke?
Yaani ninavyokuambia shoga yangu, sijui hata nikwambie nini unielewe. Hakuna jina la mwanamke, hakuna message niliyowahi kuiona ya mwanamke, yaani hakuna chochote kinachohusiana na mwanamke. Yaani achepuki, unajua achepuki. Mimi mwenzako yani najiona kama niko peponi.
Kwa hii karne ninavyoijua na hawa wanaume wa kisasa, shoga yangu, tukague simu. Usishangae kwa sababu anaweza kama amechenji majina. Jina la mwanamke kalisevu Abdalla, jina la demu wake kalisevu Jose. Shoga, kagua simu, utandawazi umebadilika, tunaenda na mwendo kasi. Kagua simu,
Kwa hiyo ina maana kukuambia kote uniamini. Yaani amsevu mwanamke asevu hapo.
piga piga, utakuja kunishukuru.
Ngoja.
Labda sio wana maana wajua mimi.
Sikiliza nikwambie. Hivi hata kama ndo kungekuwa kweli kuna mwanamke, kwa nini mume wangu hajaweka password? Unajua simu yake haina password kabisa.
Yaani kiukweli usiojua ni sana usiku wa giza. Shoga yangu umefunikwa na giza nti. Kagua simu
Haya, ngoja tukague, lakini masaa 24 simu mume wangu anaweza kaiacha hapo. Na haina password kabisa. Ngoja tukague tuone.
mwenyewe enjoy.
Uone ili uamini. Sasa ona majina shoga yangu.
Subiri, sio majina, mpigie huyo Abdalla kwanza,
Kwa hiyo nimpigie huyo Abdalla.
mpigie Abdalla.
Yaani uniamini kabisa. Haya, ngoja. Inaita. Shem. Safi za huko. Aya, poa shemeji. Nilikuwa tu nawasalimia.
Shogangu, mimi nataka nikupe ushahidi. Mwanaume toka lini akawa na mwanamke mmoja dunia hii? Karne hii. Piga jina lingine.
Yaani kwa bado niamini.
Piga, mpigie huyo John.
Haya, ngoja nimpigie mwingine.
Piga.
Maana wa kwanza nimempigia.
Wewe tena na bwana wako.
Inaita.
Shem. Safi, uko poa? Shemeji yangu. Aya, nilikuwa tu nawasalimia. Aya, Shem, na nyie pia. Nilikwambiaje na hivi? Jina la kwanza kapokea shemeji yangu, la pili shemeji yangu. Jamani, mume wangu mimi namwamini, hawezi kunichiti. Mbona unielewi?
Shogangu ile la mwisho. Sitaki kuonekana mbea, utakuja kunishukuru. Twende kwenye message. Twende kwenye fungua message za mume wako.
Kwa hiyo
Piga.
bado hutaki kuniamini tu.
Bado. Mwanaume, mwanamke mmoja. Hey, labda ulimzaa wewe.
Yaani ninapokuambia mume wangu namwamini, wewe uelewi. Ngoja uone message. Message zote ni za mitandao. Kuna HaloPesa, Tigo Pesa.
Hii sawa.
Unaona? Haya, huyu hapo jamaa yake, rafiki yake.
Hebu rudi kwenye Tigo Pesa, rudi kwenye Tigo Pesa.
Tigo Pesa. Si message tu ya Tigo, unaona? Nini?
Subiri, soma hapa. Vipi mpenzi wangu? Subiri kaanza. Tigo Pesa. Tulia nikusomee mwenyewe.
Subiri, no.
Tulia. Tulia. Subiri. Mbona wasiwasi? Subiri.
Ngoja kwanza. Naomba hii simu. Subiri.
Shoga yangu sitaki ufe na pressure. Tulia.
Subiri, ngoja kwanza niende ndani, subiri.
Jamani, tulia, tulia. Nasoma mwenyewe kwa utaratibu. Tulia kidogo, tulia. Kwanza tunaanza.
Ngoja.
Kwanza namba imeandikwa Tigo Pesa. Unaona? Tigo Pesa. Alafu inakuja inasema imethibitishwa umepokea 12,000. Unaona wote?
Ndo nakwambia.
Shoga tulia.
Subiri basi.
Alafu kwa ubunifu zaidi kaweka na namba iliyotuma pesa.
Sawa.
Alafu akasemaje? Alafu akasemaje?
Ni
Tulia. Vipi mpenzi wangu? Huyo mwanamke wako yupo karibu au nataka nikupigie, nimekumisi.
basi na subiri shoga yangu basi inatosha.
Subiri. Nimemisi kuongea na wewe.
Ngoja mimi niende ndani, ngoja. Nisubiri hapa nakuja. Wewe bado upo, ngoja subiri.
Ukaona wapi mwanamume mwenye kukaa na mwanamke mmoja karne hii? Bado sana.
Una shida?
Nisikilize nikwambie mume wangu. Hebu angalia hiki kitu gani? Na kwa nini ufanye hivi? Kwa hiyo ina maana kutokuweka password, kutokuweka mavitu gani, kuniaminisha, simu zako unapokea masaa 24, hiki nini? Nini iko? Message ya Tigo Pesa. Mbele yake ina maandishi ya mwanamke, tena anauliza nimekumisi, huyo mkeo yuko karibu na wewe ili nikupigie, nimekumisi mpenzi wangu. Ni nini iko?
Hawa Tigo hawa wanataka kunichanganya. Hawa Tigo mpenzi wangu anataka kutuunganisha mimi naye. Kwa sababu gani? Haiwezekani wakatoa message kama hii vipi?
Tigo unataka kutugombanisha? Tigo unataka kutugombanisha wakati message kabisa inaonekana Tigo Pesa chini, mwisho wa message ya Tigo Pesa kuna maandishi mtu anasema mpenzi wangu nimekumisi.
Si ndio amesema kama Tigo wamenani ni Tigo na niambia kwa wewe.
Nini hiki? Nini? Nini? Nini hiki? Nini?